Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ule usajili wa mchezaji wa mwisho wa kimataifa ambaye atakwenda kutangazwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina idadi ya wachezaji 11 wa kimataifa, na ikumbukwe sheria ya mpira wa miguu nchini Tanzania inasema kwamba timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara inatakiwa kuwa na wachezaji 12 wa kimataifa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wapo katika mpango wa kumtafuta winga mshambuliaji ambaye atakwenda kuongeza ushindani wa kutafuta namba katika kikosi cha Simba. Sasa ngoja tukujuze ile orodha ya wachezaji 11 wa kigeni ambao wapo Simba, afu tutakwenda kukuambia ni nani ambaye anafuatia kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye yupo Simba ni Ayubu Lakredi, huyu anatokea Morocco. Wa pili ni Valentino Noma, fullback huyu kutokea Burkina Faso. Wa tatu ni Che Malone Fondoh, beki wa katikati kutokea Kameruni. Wa nne ni Chamou Karaboue, huyu ni center back kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Wa tano ni Fabrice Luamba Ngoma kutokea katika nchi ya DR Congo. Wa sita ni Deborah Fernandez Mavambo, kiungo huyu mkabaji kutokea Congo Kinshasa. Wa saba ni Agustine Okejepha, huyu ni kiungo mshambuliaji kutokea Nigeria. Wa nane ni Jean Charles Ahoua kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Wa tisa ni Joshua Mutale kutokea katika nchi ya Zambia. Wa 10 ni Steve Mukwala mshambuliaji kutokea katika nchi ya Uganda, na wa 11 ni Freddy Michael Koblani, Freddy Fungafunga kutokea katika nchi ya Kameruni. Kwa hiyo hiyo ndiyo idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba wanao nafasi ya kumsajili mchezaji mmoja. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wapo katika hatua nzuri ya kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya DR Congo, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu angekuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu kwa upande mwingine dili lake linaonekana kuwa gumu kwa sababu ya klabu ya soka ya AS Vita Club, kwa sababu tayari klabu ya soka ya Simba wameshakubaliana kila kitu na Elie Mpanzu, kuanzia maslahi binafsi kama fedha za mshahara, maradhi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande mwingine kila kitu washakubaliana, lakini vile vile mchezaji huyu inasemekana kwamba alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya AS Vita Club, lakini mchezaji huyu anadai kwamba amemaliza mkataba na AS Vita Club, kwa hiyo anataka fedha ziwekwe kwenye akaunti yake, huku AS Vita Club wao wakitaka fedha ziwekwe katika akaunti yao. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanachosubiria ni ile sehemu ambayo watakwenda kuweka mpunga ili Elie Mpanzu aweze kutua katika klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji hatari sana, akiwa na mudu kucheza nafasi ya namba 11, nafasi ya namba 7 akiwa uwanjani. Elie Mpanzu ana umri wa miaka 22 kwa sababu alizaliwa tarehe 1 Januari 2002 pale DR Congo. Mchezaji huyu tunaona amechezea klabu ya AS Vita Club 2 na amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Sote tunafahamu taifa la DR Congo ni miongoni mwa taifa ambalo kupata nafasi ya kucheza ni ngumu sana, lakini huyu mpaka sasa amepata nafasi ya kucheza michezo miwili katika taifa la DR Congo na alianza kuitwa kuanzia tarehe 18 Januari 2023, na mchezaji huyu msimu uliomalizika akiwa na klabu ya soka ya AS Vita Club katika nchi ya DR Congo katika ligi kuu aliweza kufanikiwa kufunga mabao 12 na ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka katika msimu uliomalizika pale DR Congo. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa wanasubiria dili likiwa confirmed wapi ambapo watakwenda kutupia ile, basi moja kwa moja watakwenda kumkamilisha usajili wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Kama dili litashindikana kwa Elie Mpanzu, basi tayari Simba wameshapata option, yani wamepata mchezaji ambaye watakwenda kumsajili kama dili la Elie Mpanzu litakwenda kushindikana. Sasa fahamu JONATHAN ALUKWU, huyu ni winga mshambuliaji kutokea Sporting Lagos ya pale nchini Nigeria, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamwa kwa umakini kabisa na klabu ya soka ya Simba. Tayari Simba wamefanya mazungumzo naye na mchezaji huyu amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini kinachosubiriwa ni Simba kama dili la Mpanzu litakwama, basi JONATHAN ALUKWU ndiye ambaye atakwenda kuwa mbadala wa Elie Mpanzu. JONATHAN ALUKWU ni mchezaji mwenye umri wa miaka 21, ambapo mchezaji huyu anazimudu namba zote za pembeni za mawinga, yani namba 7, namba 11. Mchezaji huyu tunaona ni raia wa Nigeria, anatumia mguu wa kulia na msimu uliomalizika katika ligi kuu ya Nigeria amefanikiwa kufunga mabao 12 na amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora katika kikosi chake cha Sporting Lagos. Na kwa upande mwingine nyota huyu JONATHAN ALUKWU kwa upande mwingine ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka ligi kuu ya Nigeria. Kwa hiyo mchezaji naye pia amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio sasa Simba wanaangalia kama dili la Mpanzu litakwama, kwa sababu ni mchezaji ambaye walikuwa wamemlenga zaidi, basi mbadala wake atakuwa JONATHAN ALUKWU ambaye ni hatari kweli kweli katika kufumania lango na ana skills kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa tunakuletea mezani kuhusiana na Elie Mpanzu na JONATHAN ALUKWU. Tuambie neno la comment kwa upande wako. Je, Simba waachane na Elie Mpanzu wamsajili Alukwu ama waendelee kukomaa na Mpanzu? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.